Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amemkejeli naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na madai ya kuwepo mvutano ndani ya chama tawala cha UDA. Wamboka ambaye amedai licha ya naibu rais kuwa mstari wa mbele kutetea eneo la Mlima Kenya kupata maendeleo, baadhi ya mawaziri wa wizara muhimu serikalini wanatoka eneo hilo. Wamboka alikuwa akizungumza wakati wa kuweka msingi wa ujenzi wa soko eneo la Mateka, eneo bunge la Bumula. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa kuanzisha ujenzi wa soko la Mateka katika eneo bunge la Bumula kwenye kaunti ya Bungoma, mbunge wa eneo hilo Jack Wamboka ameshangaa ni kwa nini naibu wa rais Rigathi Gachagua analalama kuwa anashambuliwa na viongozi ndani ya serikali kwa hatua yake ya kupigania haki ya wananchi wa eneo la Mlima Kenya.
Wewe mumechukua serikali karibu kila kitu, lakini wakati Wamboka analia, naona pia Rigathi ati anafanya nini? Analia. Position zote za hii serikali uweke mawaziri, finance, uweke attorney general, uweke every important minister, uweke Kuria, uweke nani, Kindiki, security iko huko.
Wakati wa maadhimisho ya sherehe za madaraka zilizoandaliwa katika kaunti ya Bungoma, Rais William Ruto aliwasuta viongozi aliodai wanaendesha siasa za kimaeneo na kuwataka kuwafanyia wananchi kazi, kauli iliyoonekana inamlenga naibu wa rais Rigathi Gachagua.
And going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back to the politics of ethnicity.
Kadhalika, Wamboka anasema eneo la Mlima Kenya lina nafasi nyingi serikalini na hivyo kumtaka Rais William Ruto kuwekeza miradi ya maendeleo katika maeneo mengine. Hata hivyo, amemtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua kutumia nafasi hii kuwaunganisha Wakenya wote, ikizingatiwa afisi yake ni ya kitaifa wala si eneo moja pekee.
Miradi yetu yote iko wapi? Huko. Kuna kitabu inaitwa The Rich Also Cry. Wewe uko na kila kitu na Mheshimiwa Rigathi pia unalia, unataka Wamboka afanye nini?
Wamboka ambaye alikuwa akiwahutubia wananchi kwenye soko la Mateka, yeye pamoja na mhandisi Boaz Amkole wamesisitiza kuwa ujenzi wa soko hilo utafanywa na vijana kutoka eneo hilo ili kunufaisha wakazi wa Mateka. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.